Tahadhari. Watoto wanafungua shule tarehe 29 Juni. Ewe mzazi ama mlezi, endelea kuelimisha jamii yako, endelea kuelimisha watoto wako. Hakikisha mtoto anaporipoti shuleni tarehe 29 anakuwa na barakoa na anawe maji yanayotiririka na sabuni.
Naitwa Elizabeth Mushi, ni afisa habari kutoka katika kituo mahiri cha miundombinu ya maji na nishati endelevu kilichopo katika chuo cha sayansi na teknolojia cha Nelson Mandela kilichopo Arusha. Leo tumekuwa na zoezi la kuhamasisha au la kutoa elimu zaidi kuhusiana na COVID-19, na elimu tutakuwa tukiitoa katika jiji la Arusha, Meru na pia Loliondo. Tumeamua kutoa elimu hii ili kuwasisitiza wananchi ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakaendelea kuchukua tahadhari ijapokuwa maambukizi yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunatoa elimu mbalimbali na tumekuwa tukipita katika maeneo ya masoko, maeneo ya shule, lakini maeneo ya stendi na sehemu zote ambazo zina mikusanyiko ya watu. Tumekuwa tukitoa elimu hiyo kwa kushirikiana na watu wa Red Cross Tanzania kwa tawi la Arusha, lakini pia tukiwa na mtu kutoka mtu wa afya. Kwa hiyo kwa pamoja tumekuwa tukishirikiana kwa siku ya leo na hizo siku mbili ambazo tutakazoendelea. Lengo kubwa ni kuangalia ni kwa jinsi gani wanafunzi wanavyorudi katika mashule, jinsi gani wananchi wanavyoendelea na shughuli zao mbalimbali, lakini wakiwa wamechukua tahadhari ya kuishi na ugonjwa wa COVID-19. Hilo ndo lengo hasa. Lakini pia nitoe msisitizo kwa wazazi kuwa makini kwa watoto ambao ni wadogo zaidi, wawe karibu nao na kuangalia, je, mtoto huyu anapata elimu, ameelewa. Lakini pia atakapokuwa na dalili, usisite kwenda katika kituo cha afya na kupata maelekezo na kuchukua jukumu la kuwakinga watoto, kwa sababu watoto wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata maambukizi.
Kwa majina naitwa Omar Omar, ni mwenyekiti wa timu ya RCCE ambayo ni timu inayoshughulika na masuala ya uhamasishaji kwa jamii kuhusiana na hii issue ya COVID, yani corona. Tupo leo katika zoezi la kuelimisha jamii, ni mwendelezo wa ile mazoezi mengine tofauti, lakini leo tupo na mdau wa Red Cross, lakini wanashirikiana na Nelson Mandela, chuo cha wanasayansi, kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaendelea huu mradi, ni of course kwa hii ni tumejaribu kumobilize taasisi mbalimbali ambazo ziko willing katika kujitolea ili tuweze kufanya hii kitu, kwa sababu ni kitu ya kitaifa. Kwa na wao nadhani Nelson Mandela wameiona hii pamoja kushirikiana na Red Cross wakaiona hii kwamba ni bado ni fursa kuendelea kuelimisha jamii. Kwa tupo tunaendelea kuelimisha jamii. Of course mwamko sasa hivi umezidi kushuka chini tofauti na pale mwanzo, na hii imekuja kutokana na zile kesi kupungua hapa Tanzania, na kadri siku zinavyoendelea kwenda watu wanazidi kujisahau. Kwa hiyo kuja kwa huu mwito kwao umekuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu inahamasisha na inakumbusha watu kwamba okay, kumbe COVID bado ipo, cha msingi ni kuchukua tahadhari zile ambazo tulizichukua mwanzo mpaka tukaishinda au tukaifikia hatua ambayo tumefikia. Lakini kuendelea kupuuza manake nini? Manake itarudi tena na watu watashindwa sasa kujicontrol tena. Kwa hiyo ni wazo zuri walilokuja nalo kama wadau, na wadau wengine tunakaribisha. Kwa kweli kama mimi ni mratibu wa hiyo kitu ya uhamasishaji na utoaji wa elimu ya afya kwa ngazi ya jiji, inanipa hamasa na nafurahia sana ninapoona wadau wana willing na yani wanapendezwa na kujitolea katika mazingira kama haya.
Na labda leo tuelezee mmepita wapi na wapi na wapi.
Leo tumejitahidi kupita maeneo ya mikusanyiko, na sana tulianzia soko kuu, tukazunguka maeneo ya soko yote, tukaingia stendi kuu, tukazunguka maeneo, tukaenda stendi ya Kilombero, soko la Samunge, tumezungukia maeneo ya stendi ndogo, tukaingia hapa kwa Machinga hapa maeneo ya kata ya Levolosi, lakini kwa sasa tumeingia Kilombero stendi, lakini pia tunaendelea na Kilombero sokoni, tutaingia Samunge, wapi pale kuna Mbauda, tutaenda mpaka kwa Morombo. Kwa hiyo tutaangalia maeneo zaidi ya mkusanyiko ambayo watu bado wamejisahau zaidi na ndio maeneo hatarishi kwa sasa.
Sasa una wito gani kwa wananchi ambao sasa wamejisahau juu ya swala hili la corona?
Wananchi waendelee kuchukua tahadhari. Wananchi waendelee kuchukua tahadhari kwa sababu rais amesema kwamba corona ipo ila takwimu zimepungua. Mpaka jana amesema kwamba ipo ila tahadhari inatakiwa ichukuliwe. Na kwa wanafunzi ambao sasa ndo wanafunguliwa shule tarehe 29, Wamama wajaribu kuangalia wanafunzi wao wakienda shule wanaenda na mfumo gani. Tunajaribu kutoa na vipeperushi mbalimbali ili waweze kuwachukulia vijana nyumbani wasome, na mabango mbalimbali tunawapa wamama ili vijana akifika nyumbani asome, akifika shule ajulikane, ajue anaenda kufanya nini na kuchukua tahadhari ya kama hivyo.
Jina mimi naitwa Juma Musa, mkazi wa Sombetini.
Ndio.
Yaani baadhi ya Watanzania wengi wamejisahau kwa sababu, yani wengine baadhi yao wamejisahau kwa sababu amemaanisha kwamba zoezi kwamba la corona hakuna. Ile zoezi lipo, bado lipo, maambukizi yapo na ni mengi, ila watu wanatakiwa tu wachukue tahadhari na baadhi watu wakae mita moja kama Wizara ya Afya inavyoshauri, watu wakae mita moja mtu na mtu. Yaani baada hapo ndio kidogo itaweza.